Nataka nifahamu tayari sasa tumeshaathirika. Tumetoka katika mazingira ambayo tumeelewa na mzazi mmoja. Tumeingia kwenye ndoa zetu. Nini tufanye sasa? Kwa sababu sisi tumeelewa katika ule mfumo ambao unaweza ukasababisha kata na sisi mahusiano yetu pia yakaja yakavunjika huko mbeleni.
Yaani ukaiona nguvu ya baba au ya mama ikicheza kwenye pati zote, na hiyo labda kuna namna ikawa inakuathiri kwamba kumbe hata mimi naweza nikasimama katika area zote mbili, mimi ndo nikawa baba nikawa mama, maisha yakaendelea.
Ehe, ya mama hii Na mimi nikawa mama.
Kwa huyu asinibabaishe huyu.
Kabisa. Tufanye nini sasa katika hili?
Kitu cha kwanza ni kutambua kwamba una tatizo.
Mm.
Hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kuangalia mahusiano yako yana changamoto za aina gani, ili tuweze zile changamoto tuweze kuzitafasiri kujua kama zina uhusiano wa moja kwa moja na aina ya malezi uliopitia. Kwa hiyo unapojua aina ya changamoto, kwa mfano unaweza ukawa ulikuwa na fulani, ukawa na fulani, ukawa na fulani, lakini wote hao wanazungumza kitu kimoja, lakini wewe mwenyewe unajiona kwamba wao ndio walikuwa na matatizo, ujue wewe ndio ulikuwa na tatizo kubwa zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kutambua lile tatizo lako mwenyewe.
Ndio. Mm.
Ukishalitambua lilo tatizo, ndio unaanza kukutana na wataalamu ama unaanza kujitathmini mwenyewe, kujifanyia personal assessment ya namna gani utakuwa bora kuliko jana ama juzi.
Ndio.
Yeah.
Sawa.
Kampeni zimekuwa nyingi za unaweza, single mama, sijui ni unaweza, wala wewe bwana sikubabaishe,
Nguvu nguvu.
Nguvu moja.
nguvu moja.
Mm.
Kampeni nyingi wanajaza maukumbi, kumbi zinajazwa bwana, wamevaa vitenge na maremba makubwa, super super zile zimekuwa nyingi siku hizi kwamba wewe bwana
Supa namna gani?
Mm.
usibabaishwe. Ili ni tatizo hili.
Kuna kitu kimoja ningependa kukizungumzia.
Ndio.
Mwanamke ana quality bora ambazo zingine zinamzidi mwanaume, na mwanaume ana quality bora ambazo zingine zinamzidi mwanamke. Mwanamke na mwanaume, kila mmoja ana power yake katika namna yake.
Sawa.
Mm.
Ukimwona mwanamke anataka yale mamlaka ya kiume, ujue mwanamke he is not comfortable kuwa mwanamke. Maana ya haki sawa ama usawa haina uhusiano wowote na wewe kuwa na position ya kiume, kwa sababu kuna ubora wa mwanamke ambao mwanamume hawezi kuwa nao.
Mm.
Mfano, mwanamke kabarikiwa uwezo mkubwa sana wa kusoma akili ya kiumbe chochote kuliko mwanaume, lakini mwanaume amebarikiwa kuwa na misuli mingi kuliko mwanamke.
Sawa sawa.
Hii ni fact ambayo huwezi ukaideny.
Mm.
Mwanamke amebarikiwa kuwa na uwezo wa kufanyiwa kitu na kukaa kwa muda mrefu kutafakari namna ya kuchukua uamuzi. Mwanaume ni mtu wa pupa,
Anakurupuka.
anakurupuka. Kwa hiyo women empowerment isitafasirike tofauti na kufikiri kwamba women empowerment inaenda kuchukua majukumu ya mwanaume.
Mm.
Mwanamke mwenye kufikiri kwamba yeye kuwa aonekane anaweza ni lazima afanye kama Mbunda au afanye kama fulani, hilo ni kosa, kwamba yeye haiko comfortable na yeye kuwa mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo kitu cha msingi si kwamba unaweza ama uwezi, inabidi ustiki katika eneo lako na kufanya yaliyo bora ili ubora wako uweze kuonekana.
Sawa sawa.
Uwe bora kwenye eneo lako.
Mm.
Yaani wewe kama ni mtangazaji, kuwa bora kwenye utangazaji wako. Sitaki kwamba wewe ni mtangazaji unataka uwe bora kwenye kupiga picha kama Imani. Ah, utapotea.